صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العلي العظيم. Inshallah, mara nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kupata kikao ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake huwa ni vikao vya dhikr, majalisi dhikr, na kama vile Imam Jaafar Sadiq alivyokuwa akisema, nahnu ahlal bait nuhibbu hadhihi almajalis, kwa sababu majalis, nyoyo za waumini zikikutana, wa kwanza Mwenyezi Mungu anaibariki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yadullahi ma'al, mtume anasema yadullahi ma'al jamaa, usaidizi wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na watu wakiwa pamoja. Na jana tuliweza kuzungumzia kuhusu bidii katika kile ambacho mtu anacho, hata kikiwa jambo dogo, akiifanyia bidii lile dogo linakuwa kubwa. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna dogo, kila kidogo kile, ndio Mtume anasema al-qalil ma'al ikhlas afdal min kathir biduni ikhlas. Lile dogo ambalo unalifanya kwa bidii na nguvu zako zote, Mwenyezi Mungu anakukabalia kuliko kufanya mambo mengi lakini mtu hakuwa na ikhlas. Leo tutaona sehemu nyingine ambayo tunayafungamanisha haya mafunzo ya ibada na kile ambacho tuko ndani yake. Kama wanafunzi tunasoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ya kwamba katika kila jambo ambalo tupo ndani yake, wataawanu ala albirri wattaqwa, sehemu ambapo mtu anapokuwa lazima atoe ushirikiano, ni jambo muhimu. Lakini ushirikiano huo kwa ajili ya wema, isiwe ushirikiano kwa ajili ya maovu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni, shikamaneni ala albirri, kwa wema, wattaqwa, na uchaji Mungu. Wala taawanu, msisaidiane na kupeana nguvu, ala alithmi waludwan, kufanya maovu na uadui, uhasama baina yenu. Mwanadamu huwa anapata faida kwa njia nyingi, na sisi ili tuweze kupata faida katika kile ambacho tunafanya, mara nyingi mtu anasoma Anaweza kuona kwamba ana akili nzuri, ananasa masomo, anaelewa. Lakini hii huwa ni nusu. Sehemu kubwa ya faida ambayo mtu huwa anapata, anapata kutokana na mazingira ambayo anaishi. Wenzako ambao mtu anaishi naye, walimu, mtu yoyote ambaye katika mahali upo ana faida atakufaidisha. Kwa hivyo ukiwa naye na uhusiano mzuri, yeye hatakunyima. Wanasema mwanadamu anaweza akakunyima mali, lakini mwanadamu hatakunyima maneno. Na maneno ambayo mtu anakuambia kwa uzuri, kwa mapenzi, yale maneno ndio yanaingiza katika roho ya mtu kuelewa jambo. Na utapata maisha ya mwanadamu yote ni maisha ya kijamii. Sasa mtu akiishi mahala, hata wanyama anaweza kujifunza kutoka kwao. Na utapata katika Qur'an Mwenyezi Mungu amewafundisha wanadamu kupitia hata wanyama. Sasa utapata ile mazingira ambao huo unaishi, wale watu ambao unakuwa nao, ukiwa nao na uhusiano mzuri, wao watakupatia faida, utajifunza jambo kutoka kwao. Na ndipo utapata Nabii Adam wakati aliposafiri kutoka alipokuwa Iraq, na amezikwa Iraq Nabii Adam, sehemu ambapo alizikwa Amirul Mu'minin, ndo mahali alizikwa Nabii Adam. Ndo mtu ukienda kule ukitoa ziara, unatoa ziara ya Amirul Mu'minin na mitume kadhaa, mmoja wao ni Adam. Nabii Adam alitoka Iraq akaja Makka kufanya ziara, akawacha watoto wake wawili, Habil na Kabil. Lakini sasa wale watoto wakaanza kuzozana mpaka mmoja akamuua mwenzie. Lakini sasa mwanadamu hakujua kuzika itazikwa namna gani. Watu kwanza hawakujua kuna kuua, ya kwanza. Ya pili, mtu akiua akifa itafanywa namna gani, hawajui, hakuna mafunzo haya bado. Na mzozo wao ulitokea wapi? Kutoelewana, kwa sababu Hawa mama yao alikuwa akizaa mapacha. Sasa Habil alizaliwa na mwenzake wa kike. Sasa kila akizaa anazaa mapacha wawili wawili. Sasa Habil alipozaliwa alizaliwa na mwenzake. Kabil alipozaliwa akazaliwa na mwenzake. Sasa wakawa wakubwa. Sasa baba yao alipanga hivi ya kwamba Habil atamuoa dada yake Kabil na Kabil atamuoa dada yake Habil. Hivyo walipanga. Nabii mtume ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu kwake. Sasa Kabil hakutaka hivyo kwa sababu zingine historia ni ndefu, hakutaka. Sasa baba yao akasema la, itakuwa hivyo. Akamwambia baba yake, sasa haya mambo ambayo unayasema haya ni mambo yako tu. Utesi na kubishana kuhusu mitume imeanza kutoka zamani, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan yatadillu ba'di ba'da. Sema sahaba wakaanza kubishana, wewe utateua vipi binamu wako awe ndiye kiongozi wetu baada yako? Ikaleta mzozo. Sasa hiyo hali hii ilianza kutoka wakati wa Nabii Adam. Sasa Kabil alipoleta utetesi kukataa hali hiyo, akamhoji baba yake, haya mambo unayoyasema ni yako tu. Baba yake Adam akasema la, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu anaweza kutuoneshea vipi? Sasa unaona ukaidi wake ulianza kutoka wakati ule. Akasema la. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam, hawa wanitolee kafara, kisha mimi nitaonyesha ni kafara ya yupi nitakubali, ili mambo ya ambao wameyasema yawe ni ya sawa ama si ya sawa. Sasa ishara ambayo Mwenyezi Mungu alitaka kumuoneshea Kabil ni anataka kuona Mwenyezi Mungu atakubali haya mambo ambayo yako ndani ya moyo wake. Hiyo ni sema nadhiri. Nadhiri, una jambo ndani ya moyo wako, pengine tatizo.
Sasa unataka Mwenyezi Mungu akuonyeshee jambo lile. Sasa ndio nadhiri. Sasa lile jambo likitimia ulivyodhamiria, sasa inatakikana ufanye vile ambavyo utamwahidi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Kabil wakaweka nadhiri ili Mwenyezi Mungu aonyeshe haki kwamba anachosema ndiyo sawa, si ya baba yake. Sasa Mwenyezi Mungu akawaambia wote watoe kafara. Sasa Habil alikuwa ni mchungaji wa wanyama, Kabil alikuwa ni mkulima. Kwa hivyo kila mmoja atoe kafara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, apeleke kwenye milima waache kule, kisha Mwenyezi Mungu atatoa ishara. Lakini mtu mwema, ile ishara ya utangamano mwema ikiwa imekita ndani ya moyo wa mtu huanza mapema. Hakuna kitu huwa inatokezea, kila kitu huwa inaanza mapema. Fikra inakuwa nzuri, moyo inakuwa nzuri, mpaka sasa ukiyatoa yanatoka vizuri. Huwezi tu kuanza kukatakata maneno yakatoka. Kwa hivyo yeye akili yake, dhana yake mbovu ikawa Mwenyezi Mungu ataionyesha kuanzia kile ambacho atafanya. Habil alipoelezewa hivyo, alikwenda kutafuta mnyama wake aliyekuwa mzuri katika wale mifugo wake ambao anao, yule mzuri kabisa ndo akatoa kafara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile tunapokwenda hija, mtu ukienda hija kuna ile kuchinja. Inasemekana katika fikhi lazima umtoe mnyama ambaye ni mzuri, anapendeza, hana kilema, hana kasoro, hajapunguka. Huwezi kupeleka mnyama kiwete kule au mnyama ambaye anakuwa kengeza, hairuhusiwi katika hija, huruhusiwi kutoa mnyama kama huyo. Habil akamtoa mnyama kama huyo kamili na ni mzuri, anapendeza. Nduguye, kwa sababu nia yake haikuwa nzuri na fikra zake na dhana zake hazikuwa nzuri, akaenda kukusanya mimea ambayo yalikuwa yameharibika kule mbovu, ndo akazikusanya akatoa kama kafara. Sasa hapo tayari ilikuwa imeshaonekana mtu ana nia gani. Kwa hivyo wakapandisha kafara juu ya milima. Baada ya siku tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha moto. Sasa ile moto ikakwenda ikachoma nyama ya Habil, haikuchoma mimea ya Kabil. Kwa hivyo hii ikawa ni ishara ni nani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali mambo yake. Sasa hapo Kabil akaingiliwa na husda. Sasa pindi watu wanapokuwa hawana ushirikiano katika njia moja ambayo shaitani hupenda kuingia, shaitani hupenda kuingia wakati watu wanazozana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu anasema, katika yale ambao huwa yanamfukuza shaitani, shaitani anakimbia, ziko nyingi. Mmoja amesema alhubbu fillahi walmuazara ala amali salih. Kitu kimoja ambacho humfukuza shaitani ni nini? Alhubbu fillah. Ukiwa mahala unapenda wenzako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile tumekusanyika katika sehemu ya kusoma, ni jamii. Sasa inatakikana ili Mwenyezi Mungu atubariki na atuwezeshe, ni kila mmoja ndani ya moyo wake ampende mwenzake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inaitwa alhubbu fillah. Walmuazara ala amali salih, watu wanasaidiana kwa ajili ya kufanya mema. Hii inazidisha elimu. Kile ambacho mtu anaye ndani ya moyo wake atamtolea mwenzake. Sisi wote si katika daraja moja. Kuna ambaye anaelewa sana, kuna ambaye anaelewa katikati, kila mtu ana uwezo wake. Lakini tukiwa na uhusiano mzuri, anaelewa zaidi, atamsaidia mwenzake, kwa sababu nyinyi mna uhusiano mzuri. Na kama inavyosemekana, hata imethibitika, wanafunzi huwa wanasoma zaidi baina yao kuliko mwalimu. Mwalimu huwa ni msimamizi tu na kuelekeza, lakini kusoma sana huwa ni wanafunzi wao kwa wao. Ndio katika hauzat kuna kitu tunaita, hata nafikiri mnajua, almubahatha. Almubahatha ni sisi wanafunzi wenyewe tunakaa Tunaanza kufundishana. Na hapo katika kukaa, kwa sababu mwalimu pengine mnamuogopa kidogo mwalimu, lakini mubahadha nyote ni wamoja. Kwa hivyo kama kulikuwa na jambo hutaogopa, utamuuliza mwenzako, kwa sababu nyote ni rika moja, nyote mnaelewana. Kwa hivyo mpaka maulama wetu wengine kama Sheikh Murtadha Al-Ansari, alim kubwa wa Kishia kabla ya miaka 100, yeye ndiye ameandika vitabu vingi vya usulul fiqh ambao leo maulama wanamuita Sheikhul Mashayikh, yani yeye ndio sheikh wa mashekhe. Lakini Sheikh Murtadha Al-Ansari alisoma miaka 8 tu katika hauza. Yeye alipofika mwaka wa 6, mwalimu wake ambaye yuko Akhund Al-Khurasani akamwambia, wewe sasa anza kufundisha wanafunzi wenzako, akiwa miaka 6. Leo mtu ukitaka kuwa mujtahid ni lazima usome karibu miaka 15 mpaka 20 ndio unakuwa mujtahid. Lakini kwa nini yule akawa miaka 8 tayari ni mujtahid? Kwa sababu nini? Inasemekana yeye alikuwa na uhusiano mzuri sana na wenzake katika masomo. Kwa hivyo hii inajenga wengine na inakujenga. Elimu ni ukitoa ndio unakuwa nayo zaidi. Mtu asiwe bakhili kwamba anajua asikae na wenzake asiwafundishe. Ile ukitoa ndo inazidi. Inasemekana kila kitu ikitoa inakwisha, elimu tu ukitoa ndo inazidi. Kwa hivyo hii ni hali ya ile nini ya utangamano. Lakini vile Kabil katika moyo wake ikawa ni nduguye, si mtu wa mbali, nduguye akaanza kuwa na uhasama naye mpaka ikampelekea akamuua nduguye. Wakati ulipokuwa akitoka kule milimani kuona kafara ile imekwenda vipi, yeye alipoona tu nduguye mnyama wake ndiye moto imeteremka, ikasemekana nduguye alipokuwa akiteremka akabaki nyuma, kachukua jiwe kamvurumishia nduguye, kampiga na kichwa nini jiwe kichwani, kaanguka kabiringika kutoka kule milimani mpaka chini. Kufika chini nduguye kafa. Sasa yeye alipofika kamuona nduguye amefariki. Na kwao ndio wanadamu wa kwanza, haijulikani mtu akifa nini kifanyike. Sasa alipokaa mwili wa nduguye iko chini, yeye amekaa juu yafanyaje? Nabii Adam yuko kule Maka. Sasa akaanza kufikiria nitafanyaje ndugu yangu. Sasa akaja nini? Mnyama, nini ndege, sema kunguru. Sasa kunguru tunamuona ni ndege, lakini ukiwa makini utaona ndege atakufunza jambo, kama vile Nabii Suleiman, ndege Hudhud akamletea nini? Elimu. Wewe utamwona ni ndege, lakini ndege ukiwa makini anakufundisha. Kwa hivyo kunguru mwanae alifariki, yule kunguru akamleta mwanawe mpaka mahali pale ambapo alipokuwa Kabil na nduguye yuko chini amefariki. Sasa yule kunguru akaja na ndege mwenzake, akaanza kuchimba kwa kutumia ule mdomo wake, akachimba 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 akachimba, akamsukuma yule mwanaye kwenye shimo, kisha akamfukua kwa mchanga, akakanyaga kanyaga mchanga ule mpaka akamaliza, kisha akaburuka. Sasa ndo hapo akaelewa kwamba Mwenyezi Mungu anamfundisha huyu nduguye amfanyeje. Lakini mazingira ambayo ulikuwa ndani yake imekufundisha nini ifanyike. Kwa hivyo mazingira ambayo sisi tunaishi, tukichunguza, tukiwa na makini, inatufundisha sana. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza muuminin Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa almuslimuna walmuslimat awliya ba'dhuhum ba'dha, ni wasaidizi ya wao kwa wao. Msingi huu Mwenyezi Mungu anasema ikiwa munao, mimi rahma yangu na baraka yangu itakuwa kwenu. Sisi mara nyingi elimu si juhudi zetu, elimu huwa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume anasema laisal taallum laisal ilmu bikithrati taallum, elimu si Wingi wa kusoma. Al-ilmu nurun, elimu ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Yakdhifuha ala qalbi man yasha, Mwenyezi Mungu huingiza nuru hii ya elimu katika moyo wa yule ambaye amtakaye. Lakini Mwenyezi Mungu humtaka nani? Hataki mtu ambaye ana majungu. Mwenyezi Mungu hataki mtu ambaye ana hila. Ndio utapata kabla ya watu kuingia peponi lazima waondolewe zile fundo. Fundo ni nini? Zile hasira, zile nini mtu anaye kwenye moyo wa mtu. Huingii peponi ikiwa hivyo. Wanaza'na ma fi kulubihim min ghillin ikhwan. Hapo ndio utaingia peponi. Ikiwa mtu bado hata amefariki ana bado dukuduku na zile chembe chembe bado ziko ndani ya moyo wake, lazima Mwenyezi Mungu aitoe. Na inatolewa wapi? Nasemekana inatolewa barzakh. Barzakh ni mtu akifa kabla kiyama, katikati hapo, na ni maisha kabisa. Na ndio Imamu Jafar Sadiq anasema ma akhafu alaikum mithlu ma akhafu alaikum fil barzakh. Sema janna, kuingia janna mu'min Mwenyezi Mungu atamweka, kwa sababu kuna nini? Kuna shafaa, kuna wasila. Lakini nasema katika barzakh hakuna vitu hivyo. Kitu ambacho humsaidia mtu katika barzakh ni al-amalu salih, na moyo mzuri. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi ambao tunajifunza yatakikana tuikuze, tuimarishe, kwa sababu ndio usaidizi wa mtu katika maisha. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Waislamu mujahidun wanaokuwa wakipambana kwa ajili ya kulinda Uislamu, alikuwa akiwafundisha haya mambo kila wakati. Sababu hata katika mapambano nasemekana jeshi anakuwa na nguvu kwa sababu ya kumlinda mwenzake. Ile uhusiano ambao wanakuwa pamoja, hii ndio inampa nguvu ya kupigana. Si amri ya jemedari, la, anaona mimi nimlinde mwenzangu. Sasa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati aliwatuma kwa sababu ya kulinda mji wa Madina. Vikundi vidogo vidogo ambavyo huenda katika kulinda inaitwa saraya katika lugha ya kisira. Kuna jundi, junud, jeshi kubwa, lakini kundi dogo inaitwa saraya. Sasa Mtume huwa anatuma hawa wakati pengine kuna hatari sehemu, Mtume huwa anatuma kundi ya Waislamu kwenda kulinda sehemu ile. Sasa siku moja alipotuma wale saraya kwenda mahala, walifika katika kijiji kimoja, wamechoka. Sasa mzee mmoja akaona awape hawa wanajeshi chakula kwa sababu ya nini, kuchoka, wapumzike. Kwa hivyo yule akaleta tende kwenye sinia. Sasa wale wanajeshi walipokuja, akaweka sinia, wakawa wanakula. Yule mzee, wazee wana hekima, sema panapo wazee hapa haribiki jambo. Wazee huwa wanajua, akikuona tu, akiona mambo huwa anaona nini itatokea. Kwa hivyo wale walipokula chakula ile tende, walipomaliza, akiwaaga akamuita nani, akauliza nani ndiye mkubwa wenu hapa? Yule mkubwa akaja akamwambia, bwana, nyinyi mnakokwenda naona mnashindwa, nyinyi mtashindwa. Sasa yule hakuelewa, mzee kama huyu hana ujuzi wala chochote cha kupigana, atasema vipi tunakwenda kushindwa? Lakini kweli wakaenda na wakashindwa. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuelezea kilichotokea. Mtume akasema, wacha tutoe kikosi cha pili kiende ili hatari isiwe kubwa zaidi. Wakatolewa kikosi cha pili, wakienda wakapita pale pale, wakakutana na mzee yule yule, akawafanyia vile vile, akawapa chakula ile tende, wakala. Walipokuwa wakienda, akamuita yule mkubwa akasema, hapa nyinyi mnashinda. Na wakaenda kweli wakashinda. Yule aliporudi kwa Mtume akasema, sisi tumekwenda tumeshinda, na yule mzee akatuambia tumeshinda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua huyu mzee, kuona watu tu, macho ya watu, mtikisiko ya watu, mienendo ya watu, anajuaje? Sasa Mtume akatoka akamwendea mpaka kwa yule mzee, akamuuliza, mzee, wewe ni nini uliona? Mara ya kwanza nilipotuma jeshi Ukasema watashindwa, kweli wakashindwa. Mara ya pili ukasema watashinda, kweli walishinda. Wewe uliona nini? Akasema mimi niliona uhusiano yao wao kwa wao. Inanionyesha tu hapa kuna kushinda ama hakuna kushinda. Sema uliona nini? Akasema wale wa kwanza walipokuja, mimi niliweka tende nimechanganya. Kuna tende zuri na tende bovu. Kwa hivyo walipokaa wakila, wale wa kwanza kila mmoja anadondoa, anachagua tende zuri, lile bovu anaacha. Yaani maana yake nini? Nile zuri nimwachie bovu mwenzangu. Hii roho kama hii si roho ya ushindi, sababu unataka uzuri kwako, unataka kwa mwenzako mabaya. Ishara yake nini? Ni ile tu. Asema hivi watu ikiwa kwenye tende, kwenye chakula tu, hutaki kwa mwenzako wema, je, silaha zikija utamkinga mwenzako? Hutamkinga. Hii ni ishara tu watashindwa. Aha, ya pili ulionaje? Sema niliona kinyume chake. Vipi? Walipokuja wale nikawafanyia vile vile, tende nikazichanganya, tende zuri, tende bovu. Kila mmoja alikuwa akichukua tende mbovu ndo ale, ile tende zuri amwachie mwenzie. Sema hii ilikuwa ni ishara. Ikiwa wewe uko tayari kumwachia tende zuri kwa mwenzako, ikiwa kwenye hatari utamlinda. Na ule ulinzi ya kila mmoja nampa mwenzake ndio nguvu ya jamii. Na ndio utaona kwa mfano tu sehemu kuna karamu hivi, utapata watu wakiandaliwa karamu, hebu sinia ya pilau iwekwe hivi. Utapata kila mmoja anakimbilia nyama, mwingine hivi, alafu sasa mchele wengine ndo wale huwa wali. Hii ukiona hivi tu inakuwa nini? Ilikuwa ni ishara kamili. Utaona tu mikono ya watu inakimbilia kwenye nyama kwanza, kisha mengine yale yawachie wengine. Hii inaonesha nini? Inaonesha zile ishara ya kwamba nyoyo zetu haziko sawa. Na ndio Mtume katika hadithi yake mmoja, Mwenyezi Mungu anawaambia Mtume, wataka nikuoneshea sala za mal'un. Sasa Mtume akashangaa, Mwenyezi Mungu, sala huwa ni sala kwako nzuri? Asema la, kuna sala ambazo si nzuri, kuna sala kwangu ni sala ya kulaani. Mtume akaniambia, Mtume, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Akasema salatul mal'un ni sala ya yule ambaye anawadhulumu watu kwa maneno, ambaye anawadhulumu watu kwa dhana mbaya, kisha anakwenda kusimama kunisalia, anasema rukuu yake ilikuwa ni laana badala ya baraka, sujida yake inakuwa ni laana badala ya baraka, sababu mimi sikubali mtu akiswali na ana majungu na mabaya kwa wenzake. Sasa hata sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipima kwa ajili ya hali hii. Kwa hivyo sisi tukiwa mahala, sisi wanadamu Waislamu tujaribu sana kujenga hisia na uhusiano na udugu wa Kiislamu. Tukimalizia, wakati mmoja Mtume alipokuwa akikwenda mahali na sahaba zake, kulikuwa na Myahudi ambaye alikuwa akikata kuni akiuza katika mji wa Madina. Alipoona Mtume akamwambia, mwanao yule Myahudi, huyu yule Myahudi ikifika jioni atakuwa amekufa. Na wakaenda. Baada ya kurudi mji wa Madina, masahaba wamekaa wakamwona yule mtema kuni Myahudi amekuja na kuni zake, amezifunga, ameingia nyumbani kwake. Sasa masahaba wakamwambia Mtume, wewe ulitumwambia huyu atafariki, atakufa jioni, na leo saa hizi tunamuona amerudi. Kwa nini maneno yake Mtume akisema kuna kitu kimefanyika? Hebu nendeni mumuite. Wakamuita yule Myahudi. Akamuuliza yule Myahudi, wewe tulipopita pale baada yake ulifanya nini? Akasema, mimi nilikuwa na vipande viwili vya mikate. Kipande kimoja nikala. Kuna mtu ambaye alikuwa akipita njiani, alipoona nikila akaniomba kipande cha pili, mimi nikampa. Mtume akamwambia, nenda ukaleta kuni ambao ulikuja nao, ulete kuni hapa. Alipoleta kuni, kwenye kuni kulikuwa na joka ambaye alijifunga kwenye mti. Akasema, nyoka huyu ndiye angekung'ata na sumu yake ingekuua, Lakini Mwenyezi Mungu ameepusha. Kwa nini? Kile kipande cha mkate ulimpa yule mtu aliyekuomba, hii ikafanya Mwenyezi Mungu aondoe balaa, ndio yule nyoka alibaki kwenye kuni, hakuweza kukung'ata. Kwa hivyo Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Salatu ala nabii.
Kwa hivyo hizi zote ni ishara kamili ya kwamba sisi ni wanadamu na tuwe na uhusiano wa kiutu, ndio mafunzo ya dini yetu, na hasa hasa ibada kama ibada ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu kwa desturi yao huwa wanakuwa pamoja katika futari, katika kutembeleana mpaka Idi. Unaona Waislamu sherehe zao si sherehe za anasa. Sherehe za Uislamu ni sherehe ya udugu. Utapata siku Waislamu kama ikija Idi, Idi si kama Christmas. Ona Christmas inavyokuwa, hata ile sura ya ibada haipo, lakini Uislamu inahifadhi Idi iwe bado ni sababu nini? Ibaki ni furaha ya ibada, isiwe mtu amegeuza Idi ikawa ni kitu ambacho hakifai. Ndio utapata hata sisi, kwa nini Uislamu umeuhusia uhusiano wema na wazazi? Kwa sababu mzazi ndiyo mtu wako wa kwanza ambaye ukiwa na uhusiano wake naye mzuri, ule uhusiano itakujenga wewe katika maisha yako baadaye. Utapata mtu yoyote ambaye atakuwa na uhusiano baya na wazazi wake, maisha yake ya baadaye inakuwa ni maisha mabaya. Lakini akiwa na uhusiano mzuri, maisha yake inakuwa ni maisha mazuri, kwa sababu binadamu ni roho, na roho hutengenezwa ukiwa katika kundi na watu wenzako unaoishi nao vizuri, inakutengenezea maisha ya baadaye. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ثاني بحب الإمام الحسين.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajana wa farajahum ajma'in.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Shehe, na mimi na swali. Umetuambia kwamba kusema wajue kuzika ni ile ndege ndio imechimbaga ikamzika mwenzake, na ule akafika ana nani akapatia emo kumzika mwenzake. Sasa hii ya mwanandani nayo imetokea wapi?
Aha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali zuri, sababu sisi sasa hivi tunavyozika, kwanza si mwanandani tu, lazima maiti aoshwe, kisha akafiniwe, aswaliwe, kisha baadaye kaburi likichimbwa, mwanandani unakuwa, kisha anazikwa. Hii ndivyo tunavyofanya hivi. Lakini yule ndege alivyoonyesha ni kuzika tu, ni kufukua udongo kisha kumweka mwenzake na kufukia. Itakuwa ni vipi? Ibada zimebadilika kwa namna ambavyo zama ilivyokuwa ikizidi kubadilika. Sala tunaiswali sasa hivi si sala ambayo Mtume aliswali mwanzoni, na bado ni Uislamu tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema waliokuwa kabla yetu walikuwa wakifunga, si kufunga kama vile tunavyofunga sasa hivi. Maana yake nini? Kuzika ipo, sala ipo, kufunga ipo, lakini kila zama ikibadilika inakuwa na sampuli au tofauti ya ibada ambao wanaifanya. Kwa hivyo wakati ule alivyomzika Kabil Habil, pengine alifanya vile yule kunguru alivyofanya. Hili ilikuwa inakubalika wakati ule, lakini mwanadamu kama vile inasemekana civilization, ile ustaarabu, kila akiendelea kuna mambo mengi yanaongezeka. Kama vile mwanadamu mwanzo alikuwa wanadamu wanakula nyama mbichi, wakienda mbungani wanakata majani tu wanakula. Lakini leo mwanadamu anakula vipi? Lazima akate nyama, aikaange vizuri na mafuta, aweke iliki na mdalasini na karafuu ndo ale. Lakini kitambo watu walikuwa kila nyama mbichi. Kwa hivyo mambo huwa yakienda yakibadilika.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nimekuwa na swali moja tu kuhusiana na nje ya mada yetu tuliokuwa tunazungumzia. Rasulul Akram salawatu rabbi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuna kitu ametuambia katika hadithi yake tukufu, akasema kwamba saleni jinsi mnavyoniona nikisali. Je, mpaka sasa hatujajua, tunaabishana baina yetu sisi mashia na ndugu zetu masuni. Mpaka sasa tunataka tushereheshie, je, mtume alikuwa akisali vipi? Baadhi yetu sisi mashia tunasema kwamba mtume alikuwa akisali kishia, na binafsi mimi sina uhakika, maana alikuwa anavaa kibaibui chake kile. Sina uhakika kujua kwamba alisali kishia au alisali kisuni. Je, unaweza ukaniambia alikuwa anasali vipi?
Rahmani Rahim. Ni swali zuri yenye utetesi mwingi na mara nyingi ndio yameleta mfarakano ambao tunaona baina ya Uislamu. Lakini Mtume kama alivyoeleza, ameeleza wazi, sababu Mtume ndiye mwalimu wa Uislamu. Kila kilicho katika Uislamu tumeichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, khudhu, aya inasema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Huu ni mwongozo wazi wa Mwenyezi Mungu ya kwamba dini tunaichukua kutoka kwa Mtume. Na aya nyingine amesema nini? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran. Ukitaka Mwenyezi Mungu na akhira, mfate Mtume. Sasa kwa nini ikiwa Mtume alikuwa akifanya hivyo, leo ikaja ikatokea tofauti? Kwa hivyo shida iko wapi? Tukisema tofauti ya sala tunamaanisha nini? Tunamaanisha vitu vingi. Tunamaanisha nyakati za sala, tunamaanisha umbo na namna ya kuswali, sababu kuna wengine wanafunga mikono, wengine wanaachilia mikono, wengine wanafunga mikono chini ya tumbo, wengine wanafunga mikono kifuani, wengine mpaka sasa inakuja mpaka kwenye shingo. Nasema fasali lirabbika wanhar, yani shika shingo. Sasa haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefundisha Mtume? La, hakufundisha. Sasa swali lililopo, tukitaka kuchukua mafunzo ya Mtume tunachukua kutoka kwa nani? Tunachukua kutoka kwa masahaba. Kwa hivyo tuone masahaba waliswali namna gani. Masahaba hawakuswali vile tulivyokuwa tukiswali, sababu ukienda kwenye vitabu vya historia ukisoma Mtume aliswali namna gani na masahaba waliswali namna gani, si sala ambayo utaona ni sala ambayo iko sasa hivi, kwa sababu vitabu vya historia vipo. Kwa mfano Mtume na sisi muda umepita, lakini tunaweza kupata yale ya Mtume, tunapata wapi? Kwenye vitabu vipo. Kwa mfano namna ya kufunga mkono, kufunga mkono na wote wanakubali haikuwa kwenye sala. Wakati wa Mtume haikuwepo, mpaka Mtume akifariki haikuwepo. Wakati wa khalifa wa kwanza Abubakar haikuwepo kufunga mkono. Wacha tofauti zingine. Ilianza kufunga mkono wakati wa khalifa wa pili Umar bin Khattab. Yeye ndiye aliyeleta kufunga mkono. Sasa hii imekubalika na wote. Sasa ukiulizwa kwa nini Mtume hakufunga mkono na Umar akaja kuamrisha mkono ufungwe, tatizo liko wapi? Sisi Mashia tunasema ambaye ana ruhusa peke yake ya kuweka sheria ya hukumu ya ibada na sheria ni Mwenyezi Mungu na Mtume peke yao. Mashia wanasema hivyo. Lakini Masuni hawasemi hivyo. Wanasema nini? Mtume alikuwa anaweka sheria na vile vile makhalifa walikuwa wakiweka sheria.
Kwa hivyo sheria zikigongana, tunafuata sheria ambayo ndiyo iko sasa hivi, ambayo ni sheria ya nani? Ya sahaba. Hivyo ndivyo walivyohalalisha. Na mengi kama adhan. Nani alibadilisha adhan? Ukienda kwenye historia, adhan ilikuwa ni hii adhan ya Kishia. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah, hayya ala khairil amal, ilikuwa hivyo. Soma Ibn Abbas anasema nini? Sisi hivi ndivyo tulivyokuwa tukiadhini wakati wa Mtume. Nani alitoa hayya ala khairil amal akasema as-salatu khairun minan naum? Ukisoma kwenye historia unaona nani alibadilisha. Ni vile vile ni Umar. Kina hija, nani alibadilisha hija? Ni Umar. Yaani yeye amejiwekea madaraka ambayo siyo. Alasa masuni wamekuwa na makosa, wanasema nini? As-sahaba kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Maana yake nini? Msahaba anaweza akaweka jambo na ni haki ya Waislamu kufuata. Alafu sasa vile dola zilizokuja baadaye ndio zikaharibu zaidi, sababu Ahlul Bait walikuwa wakifundisha tu yale ambayo Mtume alikuwa akiyafundisha na kitaka, lakini kwa sababu walikuwa ni maadui wa Ahlul Bait, ili kuonyesha watu wasifuate Ahlul Bait, sasa wanachukua ya masahaba waliopinda ndo wanaweka ni sheria. Hata madhhab, hakukuwa na madhhab ya Shafi wala hakukuwa na madhhab ya Maliki wala hakukuwa na madhhab, haikuwepo. Hizi zilianza wakati wa makhulafa wa Bani Abbas. Wao ndio wakaja kulazimisha watu, sababu hawataki watu wafuate Ahlul Bait. Kwa hivyo wanasema nini? Fuateni mafundisho ya Malik. Malik alikuwa ni mwalimu tu, Shafi alikuwa ni mwalimu akifundisha wanafunzi na vitabu vyake, lakini ili watu wasifuate Ahlul Bait wakaweka ni lazima ufuate Malik au ni lazima ufuate Shafi, sababu kila utawala ukija unafanya ni nani ndiye atakayefuatwa, lakini kwa mradi isiwe ni Ahlul Bait. Kisha ndio baadaye ikaja kuwa sasa tuunganishe wote ambao wale makhalifa waliokuja baadaye walikubali, tuwakubali ni hawa, kisha tukatai kusiwe na nyingine. Tukasema nini? Mlango wa ijtihad umefunga, na Mtume hakufunga. Mtume hakufunga mlango wa ijtihad, aliiwacha wazi. Nani alikuja kufunga? Makhulafa wa Bani Abbas. Sasa wao ni kina nani? Sasa tofauti iliyopo hapa, Mtume aliyafundisha hayo na Mtume ameeleza kabisa, ukitaka kuchukua mafunzo ya dini mchukue kwa nani? Mtume ameeleza, inni tarikum fikumul thaqalain. Yeye Mtume anasema nimewaachieni muongozo wa dini ni vitu viwili, si vitatu, si vinne. Quran, itrati ahla baiti. Kwa hivyo ukitaka kujua sala ya sawa, sala ya itra, sababu hawa ndio Mtume ametuachia. Tena akasema nini? Ma intamassaktum bihima lan, yani milele, lan tadhillu ba'di abada, hamtapotea kamwe baada yangu. Kwa hivyo inamaanisha ukishikamana na Ahlul Bait, maana yake umeshikana na yale ambayo ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nafikiri itakuwa imetosheleza.
Na swali. Unaweza ukaniambia ni kwa nini katika adhana au imetokea wapi kusema ashahadu anna amira almu'minina wa imama almuttaqina aliyan waliyullah? Imetokea kunini au kwa kitu gani?
Swali zuri. Mambo yote tulivyosema tunachukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mambo ya Mtume yalikuwa kama tunavyosema ni sunna. Sunna ni mambo matatu kama tunavyojua. Sunna, tukisema sunna ya Mtume inamaanisha mambo matatu: usemi wa Mtume sunna, matendo ya Mtume sunna, ya tatu ni wanasema ni al-imdha au al-iqrar. Iqrar ni nini? Ni kukubali Mtume kitendo kilichofanywa na mtu mbele yake kisha hakumkataza. Hii pia ni sunna. Hii huwa ni dalili. Kwa hivyo tukisema sunna ya Mtume tunakusudia mambo matatu. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuna ambaye aliadhini na akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna aliyan waliyullah. Kuna aliyefanya hivyo, kuna ambaye alifanya. Kisha si hivyo tu, masahaba baadhi wakamwendea Mtume wakamwambia Mtume, Ammar bin Yasir ni Ammar bin Yasir alipoadhini, aliadhini siku moja hivyo. Baada ya wakati gani? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema katika Ghadir Khum, akasema man kuntu maulahu fahadha aliyun maula Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wakhdhul man khadhala. Aliposema hivyo, aliporudi Madina, Ammar, kulikuwa na wanaoadhini kwa Mtume ni wawili tu, Bilal bin Rabah na Ammar bin Yasir. Hawa ndio walikuwa waadhini wawili wa Mtume. Sasa siku moja walipokuwa katika msikiti wa Mtume baada ya tukio la Ghadir, Ammar alipanda kwenye mnara wa kuadhini, akaadhini. Alipomaliza ashhadu anna Muhammad, akasema wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Ndio Mtume anasema nini? Man kuntu maulahu fa aliyun maula. Kwa hivyo akatoa maneno yale ya Mtume akaweka kwenye adhana. Sasa kuna watu walimwendea Mtume sema, ya Rasulullah, Ammar anaadhini anasema aliyun waliyullah. Mtume anasema na kweli Ali ni waliyullah, hajasema uongo. Kwa hivyo hii peke yake ilifanywa jambo na mtu, Mtume akaidhinisha, ndio al-iqrar, akaidhinisha, bali akasema na usemi ya kwamba kweli Ali ni waliyullah. Hii ni moja. Kwa hivyo ikawa nini? Adhana. Baada ya hapo Ammar akiadhini anaweka na watu wanaswali, haina shida. Kwa hivyo ilifanyika wakati wa Mtume, na mtu akisoma katika vitabu vile vile. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni jambo muhimu katika jamii ya Kiislamu ikiwepo inaruhusiwa kuwekwa kwenye adhana, na hii wakati wa Mtume ilikuwepo. Jambo muhimu kwa Waislamu inaweza ikapotea, inaruhusiwa uiweke kwenye adhana. Kama kwa mfano wakati wa Mtume Muhammad kuna mtu alijitangaza utume, alikuwa anaitwa Musailam, alikuwa anatoka Bahrain. Alijitangaza Muhammad ni mtume na mimi ni mtume. Sasa tena akasema Muhammad amesema baada yake mimi ni mtume. Ndio akafahamika kama Musailam al-Kadhab. Sasa akajitangaza mtume. Sasa habari zikamfikia Mtume, na ikawa baadhi ya Waislamu kwa sababu wanafikiri ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka kutakuwa na mtume na ni Musailam, Mtume akaamuru itangazwe kwenye adhan. Kwa hivyo ilikuwa na adhini vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah wa ashhadu anna Musailam kadhab. Ilikuwa kwenye adhana mpaka nini? Ili ifahamishe Waislamu ya kwamba jambo hili sivyo. Sasa maulama wetu walikazana, walikuja kusema tuweke hivyo kwa sababu nini? Sababu fadhila ya Imam Ali na nafasi yake ilikuwa inapotea, kwa sababu Waislamu Bani Umayya, Muawiya alitangaza Imam Ali alaaniwe, na ilikuwa ni ibada. Miaka 90 Waislamu wakiswali wanamlaani Ali. Hii ndio inaitwa nini? Sunna. Sasa ukisikia mtu anaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa, maana yake nini? Sunna ilikuwa ni kumlaani Ali, na ni Muawiya aliweka. Aliyekuwa alikuja kuondoa baada ya miaka 90 nini? Ni mtu anaitwa Umar bin Abdul Aziz, khalifa wa mwisho mwisho wa Bani Umayya, kwa sababu hiyo ndio sala imama akiswalisha kwenye sala ya Ijumaa, sunaona pale anasema nini? Abdul Bakar as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman dhun-Nurayn wal-la'na ala Ali. Ilikuwa ni hivyo. Ilikuwa ni hivyo. Miaka, yani kizazi kizima kilikuwa kinajua Ali ni wa kulaaniwa. Sasa utakabiliana na hivi vipi? Huyu ni sahaba, huyu ni imam, utakabiliana hivi ili bongo ya Uislamu isimsahau Ali. Yaani walikuwa wanataka kufuta Ali. Kwa hivyo lazima utoe ili Waislamu wasisahau. Isije ikapita Waislamu hawakujua hata Ali ni nani. Walitaka kuifuta. Ndio maulama wanasema Kwanza ilifanyika wakati wa Mtume akaidhinisha. Pili, katika sheria ya Uislamu kama kuna jambo muhimu ambao itaweza kupotea, inaruhusiwa iweke kwenye adhan ili isipotee kwa Waislamu. Na watu wangempoteza Ali, na Ali ni kiungo muhimu, nguzo muhimu wa Uislamu. Na hata kuna wakati kama sasa inaweza kuadhiniwa. Kwa sababu gani? Ikitokea jambo muhimu ambayo ni hatari kwa Waislamu, inaruhusiwa nini? Adhan. Kwa hivyo wakati mwingine watu wakisikia usiku wa manane kuna adhan, huwa Muislamu anajua kuna shida. Kwa hivyo adhan ni tangazo na inatangaza mambo muhimu kwa Waislamu. Na nafikiri hakuna atakayepinga kuna jambo muhimu katika Uislamu kama Ali alayhi salam.
Allahumma
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajana wa farajahum ajma'in.